Sasa
Mpaka watafunga, watakuja.
Hicho ni kikosi cha FFU ambacho kiliwasindikiza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kuleta mwenge mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa kinarudi katika eneo lake ili kikosi maalum kile baadaye kipate kujiongea. Ni kikosi maalum ambacho kitaupeleka mwenge katika kilele cha mlima Kilimanjaro baada ya itifaki zote kumalizika. Na sasa Mheshimiwa Waziri, kama unavyoshuhudia kikosi maalum kile cha kupeleka mwenge katika kilele cha mlima Kilimanjaro na chenyewe kitajongea. Na mara baada ya kufika, Mheshimiwa Waziri, utaombwa wewe pamoja na Mheshimiwa Waziri wa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makatibu wakuu wa wizara zinazohusika na masuala ya mwenge, mjiongee ama muongoze Mheshimiwa mgeni rasmi kushuka katika jukwaa dogo ili awatambue vijana hawa, ambapo wewe Mheshimiwa Waziri utawatambulisha mbele yake na yeye Mheshimiwa Rais atatoa hati maalum kwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru. Na sasa Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Waziri wa upande wa pili, mnaombwa sasa muongoze Mheshimiwa mgeni rasmi kushuka katika jukwaa dogo kwa ajili ya ratiba inayofuata ambayo ni ya kuwatambua hawa wakimbiza Mwenge wa Uhuru pamoja na kugawa vyeti maalum kwa kazi kubwa walioifanya. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, pamoja na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar na makatibu wakuu wenu.
Mheshimiwa Rais, sasa tuko tayari, tunaomba uteremke chini kwenye jukwaa lililoandaliwa maalum kwa ajili ya itifaki inayofuata. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Mwanza hoye! Mwenge wa Uhuru hoye! Mheshimiwa Rais safi! Mheshimiwa Rais hoye! Naam, namna hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi anashuka kuelekea katika jukwaa dogo mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kuendelea na itifaki inayofuata ambayo ni ya kuwatambua kwa majina lakini na kuwatunuku vyeti maalum wakimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kazi kubwa walioifanya kwa siku 195 katika halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikoa yake yote 31. Karibu sasa Mheshimiwa Waziri uendelee.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mbele yako waliosimama ni vijana sita waliopata nafasi ya kukimbiza mwenge mwaka 2024, na ninaomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwako mmoja baada ya mwingine wakimbiza mwenge wa uhuru ambao leo wamekamilisha kazi iliyotumwa na taifa kukimbiza mwenge wa uhuru, na kwa heshima kubwa nitaomba uwakabidhi vyeti baada ya utambulisho huo. Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nianze kumtambulisha ndugu Ramadhani Makame Hamisi kutoka mkoa wa Kusini Pemba.
Pemba hoye! Zanzibar safi! Mapinduzi! Naam, kijana kutoka Zanzibar na mwenyewe akihusika kwa siku zote 195 na hatimaye mchango wake umetambuliwa.
Mheshimiwa Rais, naomba kukuwasilishia kwako ndugu Makwaya Joseph Makwaya kutoka mkoa wa Kigoma.
Kigoma hoye! Nyumbani kwa makamu wa rais. Makamu wa rais hoye! Naye anapewa mkono wa pongezi kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Mheshimiwa Rais, naomba kukuwasilishia kwako ndugu Claudi Andrew Kilala kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Kilimanjaro hoye! Kilimanjaro imepata bahati kweli kweli, imetoa mkimbiza mwenge baada ya kuwa ni mkoa ambao mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zilizinduliwa na hatimaye kilele chake vile vile baada ya tukio la leo Mwenge wa Uhuru unaenda kupandishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha kwako ndugu Nusaibati Hafidh Amiri kutoka mkoa wa Mjini Magharibi.
Zanzibar kwa mara nyingine hoye! Mwana mama huyo, wanawake hoye! Haijabagua ili mradi vigezo, uwezo vimefikiwa.
Mheshimiwa Rais, naomba kumwasilisha kwako Maria Frederick Mapunda kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Wanawake kwa mara nyingine hoye! Kwa ukakamavu kabisa akionyesha namna ambavyo ameshiriki kikamilifu katika mbio hizi za siku 195. Pale ambapo palikuwa na kasoro kwenye miradi basi walikemea, na penye mazuri walisifia vilivyo.
Mheshimiwa Rais, sasa naomba kumkaribisha kwa heshima kubwa sana ndugu Godfrey Eliakimu Mzava kutoka mkoa wa Mwanza, ambaye huyu ndio alikuwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024. Ndugu Godfrey Mzava, karibu.
Mtoto wa nyumbani Mwanza hoye! Mzava safi!
Mheshimiwa Rais, baada ya itifaki hiyo ya kugawa vyeti, sasa naomba kumwalika ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, akukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unang'ara, unameremeta mbele ya halaiki ya Watanzania. Comrade Godfrey Eliakim Mnzava, karibu kwa itifaki inayofuata.
Na tendo hili la kwenda kukabidhi Mwenge wa Uhuru mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi ndio kielelezo ama ishara ya kuhitimishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024. Tarehe 2 Aprili 2024 nilikabidhiwa Mwenge wa Uhuru na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wenzangu, niliapa kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Mheshimiwa Rais, leo tarehe 14 Oktoba 2024, naomba kutaarifu ya kuwa Mwenge wa Uhuru umekimbizwa mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zake 195. Aidha, tumeufikisha ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kama ilivyokusudiwa na kuwasisitiza wananchi kudumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taazima, ninaomba kukabidhi Mwenge wa Uhuru ikiwa ni ishara ya kuhitimisha mbio zake kwa mwaka 2024. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie.
Mheshimiwa Rais amepokea Mwenge wa Uhuru. Mwenge hoye!
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika hatua hiyo ya kukabidhiwa Mwenge wa Uhuru, sasa tunakuomba urejee katika nafasi yako kwenye jukwaa kuu kwa ratiba nyingine zinazofuatia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hatua hii.